Kwa hivyo tunahimiza iwapo uko mjamzito, kwanza imekuwa rahisi, madaktari wa afya ya nyanjani wako na blood pressure machine kwa nyumba, si ndio? So waruhusuni wale watupime kule nyumbani, ikiwa pressure iko juu wakueleze, lakini cha msingi ukiwa ni mjamzito enda kliniki ili upimwe vipimo vyote. Inaweza kuwa hata hiyo kufitika ni kwa sababu ya homa ya umbu, malaria linasababisha joto inapanda. Kwa hivyo kufitika kote si malaria. Kufitika kwengine kwa wajawazito ni kwa sababu ya blood pressure iko juu. Wewe ukapakwa mavuo ukafanya kila kitu, lakini pressure iko juu, mwisho unafitika kama hivi, halafu unakufa, au kama hufi, kile kiumbe kinakosa hewa ya kutosha, kinakufa. Ukazaa mtoto amekufa, lakini kwa sababu presha yako ilikuwa iko juu katika ujauzito. Kwa hivyo wakina mama wenzangu, ni vyema kulingana na majadiliano ambayo tumekuwa nayo kutoka asubuhi mpaka sasa, tuangalie, je, tutachukua nafasi gani sisi kama wazazi, sisi kama wazee, ili wake zetu na familia zetu ziweze kutumia hizi huduma, ili vile vifo na madhara, wengine hawafi. Kwa mfano, ufitike mtoto pia.